Kuwasaidia wale watu ambao sio wa kiroho, kuwafariji kwamba naweni mikono, maana virusi vinatembea kwa hewa. Wana wa Israeli walipokuta kwamba watu wamekufa wengi, hata sasa watu wamekufa wengi. Sema amina. Nani ajue kwamba hili tatizo litatatulikaje? Ni kanisa, watumishi wa Mungu. Sikiliza mpendwa, naona viti kama vitupu. Wengine kweli hawakuja kwa sababu wameambiwa wabaki nyumbani, lakini kubaki nyumbani si tatizo. Huwezi kufungia jini ukalifungia vioo, ukalifungia kila kitu, jini litaingia. Nimekuambia kirusi ni jini, ni pepo, lazima litaingia tu. Sema amen. Wana wa Israeli wakakaa wakafikiri, tumefanya nini? Mbona tunaisha? Wakagundua kwamba Mungu ndiye mwenye uhai wa mwanadamu. Uhai na maisha ya mwanadamu yako mikononi mwa Mungu. Wakagundua kuna kitu tumekosea kwa Mungu. Pigia Yesu makofi. Kuna kitu ulimwengu umekosea kwa Mungu, ndio maana korona inamaliza watu. Sema amina, amina, amina. Wakagundua, wakasema sasa, Musa, tumetambua kwamba tunamalizika kwa sababu tumemtenda Mungu nini? Dhambi. Kwa hiyo na Biblia inasema Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Hasikii maombi sijui ya Trump, hasikii maombi ya yule rais wa China anaitwa nani? Kim sijui nani, hasikii. Kwanza hawana habari na Mungu. Kim Jong sijui, Chang Chung. Hatujui majina ya huko. Sisi tunajua jina la Yesu. Wao watataja Corona, wao watataja Trump, wao watataja Kim Jong, sisi tutataja jina la Yesu. Sema amen. Wacha wataje majina yasiyo na majibu kuhusu corona, lakini sisi tutataja jina ambalo lina majibu juu ya corona. Sema amena. Unisikilize. Wenzetu walikuwa na akili, walikuwa wanauelewa. Wakasema tugeuke. Musa, wewe na Mungu mnaishi pamoja, mnasikilizana. Tuombee kwa Mungu atuondolee nyoka hawa wa moto. Sasa unapokwenda mbele za Mungu, Mungu anakupa direction, anakupa nini? Maelekezo ya kufanya. Alipokwenda kumwambia Mungu, hawa watu wamekubali kwamba haya wanayapata kwa sababu wametenda dhambi. Mungu anamwambia sawa, wameshakubali kwamba wametenda dhambi, sawa. Sasa nisikilize, iambie dunia haya tunayapata kwa sababu tumemtenda Mungu dhambi, wala usiogope. Na kama unataka rusha klipu hiyo kila mahali. Tumemtenda Mungu dhambi mpaka tugeuke kama wana wa Israeli walivyosema, tumemtenda Mungu dhambi. Musa, tuombee kwa Mungu atuondolee nyoka hawa wa moto. Sikiliza, wakatambua tatizo kwamba tatizo hili litaondoka kwa kunini? Kwa kumwendea Mungu ndipo tatizo hili litaisha. Wakamwendea Musa. Musa akaambiwa tengeneza nyoka wa shaba. Sikiliza, kumbuka anayewamaliza ni nyoka, na anayekwenda kuleta uponyaji naye ni nyoka. Hoho, hayo ni akili na maarifa ya Mungu. Sema amina. Wanaomaliza Waisraeli ni nyoka, wanaitwa nyoka wa moto. Anayetakiwa alete uponyaji kwa wana wa Israeli ni nyoka, anaitwa nyoka wa shaba. Sasa maarifa hayo utayapata wapi mwanasayansi kama si kutumaliza bure tu? Yaani ni kutumaliza bure wanasayansi. Hamwezi hayo kuyajua. Jina la Bwana libarikiwe. Musa akaambiwa tengeneza nyoka wa shaba, mweke juu ya mti. Hata ikiwa mtu ameumwa na atakayeendelea kuumwa, amtazamapo huyo nyoka wa shaba hapo kwenye mti, hata anayeumwa na aliyeumwa hatakufa, bali ataendelea kuishi. Mpigie